Chitab Kalenjin tesetai tetutietab Nenetesetai kimite kebeberta nebo Talent Central ko kakimwaun eng tai. Ko eng betutab rani ketindoi a fully packaged show for you. Kitindoi wasanii all the way from Uganda ak ketindoi kora Hollister Barkuto. So tebutik alak tugul chotindoi eng betutab rani eng studio, ameche kityo obe page nebo Nenetesetai, inde yotok tebutiet neitindoi eng wasanii chekitinye eng studio eng betutab rani asikemuch ketebe icheket ketesetai ak tetutietab Nenetesetai. Ibwat ile wasanii chekitinye eng betutab rani anan tienik chekitinye eng betutab rani all the way from Uganda, kemite ak tienindet nekikure Bonny Lugazi ak ketindoi kora Chiri Chiri. Icheket ko tienik bunu olin bo Kapchorwa, Kapkugo. Cham mi biik checham komwoe kole Kapkugo, Kapchorwa. So yes, those are our relatives in Uganda. Ako kora kingen kele kikoba wasanii chechok chechang chebo kutit, angot Bruni Star, angot Tsunami, Dogovic, tugul Dogovini, wote wamekuwa wapi? Kikoba olin bo Kapchorwa kuperform ak kora koentertainen meng'ikab emonotok. So rani kokakeku privilege kehosten icheket akenai kora kele wasanii wa Uganda wanaendelea aje, biikab Kapchorwa wako aje, vitu kama hizo. So maswali tugul chotindoi eng betutab rani eng icheket ameche kityo onde page nenyo nebo Nenetesetai asiketebe icheket. Because I don't speak Sebei, because icheket kong'ololi Sebei. Sebei ko eng Kenya ko what's about, yeah. So mnaelewa tu hizi vitu vile inaendanga. So sifai kuexplainia zaidi ya hayo. So eng studio washafika koikere eng TV neng'ung'et kimite ak Bonny. Huyu ni Bonny Lugazi ak Chiri Chiri. So karibuni studio sana.
Thank you very much. Thank
Yes. So tunataka kuwajua, unajua tu tunasikianga Kapchorwa, Kapchorwa Uganda. Leo sasa tunataka kuwajua huko kukoaje, mnaongeanga lugha gani, you know?
you.
Yeah.
Sisi si nitoka Uganda.
Jina yako kwanza.
Okay, mi naitwa Bonny Lugazi na mi ni mwanamuziki kutoka Uganda, Kapchorwa, Kapugo, na watu wengi sana wanatambua huko, na huko inaitwanga Kapchorwa because it is a home of friends.
Okay.
Home of Friends inakaribisha watu wote. That's why we have been hosting different musicians, different friends like kina Tsunami, kina Mwalimu Kendagor, kina Pokot Boy, kina Dogo Viki, hata Eliud Kipchoge tulikuwa naye kwa marathon yenye Joshua Cheptegei alikuwa ameorganize.
Wow.
So huko ni nyumbani kabisa. In fact, maybe saa zingine watu wanaweza sahau tuko na place ingine Uganda of which bado ni Kalenjin land. We are under Kalenjins. We are not watu wenye wako kando. Sisi wote ni watu same. We are one person. We are pamoja.
Wow.
So we are very happy. Tumekuwa tukiocha Kass TV and we are very happy and excited na kazi umekuwa kufanyia wasanii. In fact, mimi mwenyewe imenigusa sana mpaka nikasema ile siku nitakupata, I don't know how I'll make you happy.
Oh, thank you. Oh.
We Boni
Wait, okay.
Sasa
wewe, acha.
Huwezi kushoot your shot on air.
ngoja, si mimi nasema tu venye mambo imekuwa ikiendelea kwa roho yangu. In fact, mimi umekuwa ukifanya kitu mzuri yenye hata mimi nimefurahia, umesupport talent kabisa, na naona talent ya Kalenjin inasonga mbele because wewe umejaribu na hata wengine wamejaribu, but sisi Uganda huwa tuna watch Kass TV and we always see what you always do to the musicians.
Okay. Yeah. Amazing. Hey, we are so humbled. Wow, thank you so much.
In fact, ndio tukuja hapa ni juu ya kazi yenye wewe unafanya.
I thank you, thank you.
So sisi tuna appreciate, mimi kama Bonny Lugazi na appreciate. Najua time ya Chirichiri ataongea juu yeye ndio anasimamia timu yetu inaitwa The Ones Music Empire.
Oh, wow. Okay, so Chiri Chiri, tuambie.
So
Jiintroduce.
Asante sana Jackie. Mi naitwa Chirichiri, sauti ya Simba.
Okay.
Original names Cherostic Mark.
Where?
Ebu do a repetition of that name, Cherostic Mark.
Cherostic Mark.
AKA. Sasa jina ya kisanii Chirichiri.
na naita vizuri.
Okay.
Actually, naweza sema tumefurahi sana ya kuhostiwa Kass TV. Juu ukifika Uganda, unajua ukisikia something about Kapugo ndio sisi.
Wow.
Nyinyi ndio wachukuu yetu. So Wakale Huko ndio Wakale ya Uganda ndio grassroots of all the Kalenjins.
Original, yes.
Na ukifika Sebei, Kapchorwa, unajua ukifika Uganda, Wakale ya Uganda are comprised of three districts. Hiyo ni Kapchorwa. Kapchorwa ndio ilizaa zile districts zingine mbili. Lakini at this right juncture, all Kalenjins, the only best TV they watch is Kass TV.
Wow. Hey, we are so
Wanapenda kuwatch Kass TV sana. Hata kwangu saa hii nyumbani Kass TV ndio iko tuned.
Salamia watu wanakuwatch sasa. Hebu charaza salamu kwanza kabla tuendelee.
Hapo kwa salamu amalize pia mimi nipeane.
Hebu salamianeni kwanza. Watajuaje
So, wacha nisalamia kwa lugha ya nyumbani.
Yes.
Good.
Mamwa ile ajamune bikwale biikab gaa, biikab kutit, kutab Sabiny asabau tugul. Kajisubaya kachek chemita che boisioni Kass TV chebondegei Jackie nye ketorochech Yaut angu mache mwa ile la mito une akase Kass TV. TV nyiti nyinyo nyobo gaa, so chetastegei che kas Kass TV ani nyo chiri chiri kichemwa kachek kwei nenyi la makwere kek chai tufuke border.
Hey, wow. At least sijafloat. Nimesikia 90%.
Really?
Yes.
Si pia mimi nipeane salamu.
Lazima.
Okay, kurab Sabiny sabu tugul. Masiba korom ngamwole. Chai tabon korom mun chajame kek angajama wa talent. Thank you very much. Am nyakwekto che chatie kek kot kne abashira bashoni jemira ja Kass TV. Magaste management ya Kass TV ambashira bashoni. Am nyikak hosting gene kek kebiu chingat le cheme che koromni angi cheme biikab Sabiny angi cheme biikab Kutit koromni biikab Mount Elgon tugul chingat le nyenyo Kass TV amye chuku tugul agenge kakure kek bashoni ebiu amye moche la je promoting na our music kenye kasibayan kila chito kol nyomi kikase Kass TV, WhatsApp Kapchorwa, Sebei TikTokers, Meja Aloni anget la mi biko tugul kikase.
Biko platform nyabo monde yutie soba.
Nyo angot na
Mi platform nyabo Elgon listeners.
Elgon listeners.
Ako KTR listeners.
KTR Bas.
Bara che mwa kwela kije mwa jela maje ko je jas. Che tesetai. Mbayu kang'alal biko kula ne.
Chimda che tesetai.
Chimda che tesetai maje ko je jas.
Yeah.
So ke baraje mwa baraji borwo kule. Unajua kuna mambo Bonny hakuongelelea. Alisema tu si ni duo, we are a duo.
Yeah. Collabo, yani Song zote mnatoa pamoja.
duo.
Yeah.
Ndio hiyo.
So
however much I came into the industry first, but I was mostly doing secular music.
Aya, sasa tuseme song moja yenye kila mtu anatambua sana yenye mmetoa pamoja ni gani?
Inaitwa Kweinenyi.
Hebu tupatie hiyo vibe, tupatie hiyo chorus tusikie kiasi.
Acapella.
Yes.
The Was Music Empire again.
Chiri chiri. Ago Bonny Lugazi. Hewa. Kweinenyi leye kweinenyi. Yukukorom ng'alal kondene kweinenyi. Kweinenyi nang'aloli kweinenyi. Yukukorom ng'alal kondene le kweinenyi. Mache kwanyngengeny neng'ololi chitage. Lebunde nenyi neng'ololi chitage. Kanyang'wong matang'ololi fabate. Yukunyi minister ndene le kweinenyi. Yuku MP ndene le kweinenyi.
Ni kapela si ndio?
Moipate leye kwaine.
Kweinenyi. Kweinenyi inamaanisha
Umefanya nini?
Wewe umefanya nini?
Sijui,
unajua kuongea sana.
Kiaine, kwaine, kwaine,
Yeah.
Okay.
Unajua kuongea sana.
Unaongea sana. You are good at talking. Unajua kuongelelea Jackie sana. Mara anavaa vibaya, mara analala kwa nyumba mbaya. Lakini wewe
umefanya nini?
So hiyo ni nyimbo ikiwekwa sasa huko Sebei kila mtu chini.
Hata Mount Elgon tu Kenya.
Mpaka Mpaka
Mount Elgon hapa Kenya.
So sasa watu wa Mount Elgon wame dance mbaya.
Kitale.
Hiyo mbaya sana. Ai, ukiweka hiyo kila mtu anatoa shati mziki.
Uko tajiri, Unajidai uko na pesa, lakini wewe na pesa yako umefanya nini?
Wewe ni mwanasiasa, wewe ni MP, wewe ni senator, wewe ni governor. Umefanya nini?
Unajiita wewe ni minister.
Umefanya nini?
Wewe ni champion, umefanya nini?
Wow.
Hey.
So hebu tuambie sasa, like muziki yenu sasa ikoaje, like nyinyi kama wasanii kutoka huko Kapchorwa mnafanya aje kimziki? Because nataka kuelewa, so, najua nyinyi mnaelewa kwetu kidogo kwa sababu mmefanya fanya kolabo, lakini sijui kama mumeweza mnakaribisha pia, because naona watu wengi wakiuliza tungetaka kufanya kolabo na wasanii kutoka huko Uganda nini nini. So na najua wasanii wengi sana saizi wanafuatilia show. So hebu tueleze nyinyi mnawaka aje kama wasanii kutoka huko, na pengine kama kuna msanii ako na interest ya kutaka kuwork na nyinyi wasanii kutoka huko.
Okay, hapo nitasema sisi tuko very willing kusupport one another. Juu hata hapa Kenya venye tulikuja Kenya tukapata wasanii wa Kenya pia wako very welcoming na pia wako willing kusupport. That's why msanii mmoja mwenye nitatambua na nitamshukuru ni Kipsang. Kipsang ndio msanii wa kwanza kutupea collab.
Kutupea collabo hapa kwa Wakale.
Na alituambia anataka kutusupport sisi. So Kipsang, wherever you are, thank you very much. Na pia Tsunami. Tsunami alitupea collabo kitambo kidogo na akaongeza ingine ya recent. So Tsunami, mali yako, nimemshukuru cause he has been supporting.
In addition, unajua Boni unaweza kasahau. Usisahau Dogo Vicky. Ametupea, tumefanya naye collabo.
Yes.
Hata Pokot Boy tumefanya naye collabo.
Tumefanya naye collab. Hata Kitalian Boy.
Hata Kitalian Boy unamjua.
Namjua.
Tuko na collabo na yeye.
But bado hatuja release ngoma yenye nimefanya na Kitalian Boy na yenye tulifanya na Pokot Boy na yenye tulifanya na Dogo Vicky hatuja release. Yeah, but ngoma tulifanya na Kitalian Boy acapella tu kidogo. I want the reason
to love you. I want the reason, my baby, to love you. I want the reason to love you. I want the reason, my dear, Ni Ohangla style.
to love you.
Unajua hiyo fashion ya Ohangla.
Yeah.
Hey.
So I have a reason to love you.
Wow.
And I think everybody ako na reason ya kupenda mtu.
Sure.
Na wacha tu niseme hii bila aibu. Wasanii wenzi wetu wa kale ya Kenya, they have a spirit of teamwork.
Wow.
Yeah.
Actually wako na ile shujaa, afadhali tufanye pamoja ndio tu achieve kitu mahali fulani. Utafauti, the only difference, utafauti tu is that maybe promotions in Kenya are different the way we promote music in Uganda.
Okay.
Juu mi nimeona hapo Kenya watu wasanii wanategemea sana YouTube, Media tu.
Media.
Yes.
Lakini Uganda ni tofauti kidogo.
Mnafanya aje?
Tunategemea radio.
Tunategemea YouTube pia media, lakini afadhali Uganda every weekend wasanii wako mahali Na wana perform na wanalipwa.
Wana perform. Unajua sasa Uganda
Hata ukienda kwa harusi Uganda, hata ukienda wapi, unapewa pesa.
Hiyo
Like Uganda wana appreciate msanii.
Wana appreciate msanii.
Unajua sisi wa Kenya sana tuna si kupenda kwetu, yani tunaona juu msanii anatoka nyumbani, unaona ai, ningekuwa vizuri akufanyia labda na bei ya chini ama akufanyia hata bure. Hiyo ndio tatizo letu, lakini saa hizi tumeanza
Mtu mwenye anaweza testify Uganda vizuri,
kuinua.
Watu mbili, watu wawili.
More than two. Uliza Mwalimu Kendagor wakati ya harusi ya Joshua Cheptegei. Uliza Tsunami, amekuja mara mbili.
Pokot.
Uliza Pokot Boy, amekuja mara mbili.
Kitalian Boy.
Uliza Kitalian Boy, uliza Dogo Vicky, wanaweza kwambia wale watu wana appreciate mziki na wanapenda Wakale sana.
Mara moja. Na Jackie, Si ati tunataka kujidai.
Acha niseme hivyo. Ni hivyo tu.
Hawa wanajua pia. It was, na ilikuwa sisi our relationship.
So pengine
We said music should not only cross, lakini hata wasanii wenye waliimba hizo mangoma wacha wa cross wakuje nyumbani.
Wakuja nyumbani.
We put in effort to make sure
Fans yao wamemeet na hawa.
So sasa pengine ni nini mngetaka sisi kama Wakenya tufanye ndio so that like collaborations zikuwe mingi na pia Wasanii wote sasa tuseme kutoka Uganda na huku Kenya wakale sasa waweze kugrow.
Okay. Acha niseme hivi. Ile kitu tunaweza omba Wakenya sisi upande wetu sasa. Kwanza acha nikwambie ndio ujue sisi ni Wakale ya Uganda ni kwamba mziki yetu inasikika Kenya kuliko more than Uganda. 'Cause hakuna TV station Kampala yenye tumaenda
Yes.
Ya Wakale.
kuongelea mziki yetu except Kass TV being the first TV, television yenye tumekuja.
Wow.
Though nimewahi kuja Berur, but it was once. But Kass TV yenye tumekuja ya kwanza ni hii, meaning huku ndio nyumbani. Unaona?
Yeah.
Now sisi tumefanya kazi na Tsunami, tumefanya kazi na Kipsang na Pokot Boy na wasanii wengine.
Kipsang,
Basi unajua watu bado hawajajua. But najua kupitia Kass TV siku ya leo watu at least watakuwa wamerealize.
Yes, of course, definitely saizi mshajulikana.
Then tunaomba tu Wakenya tafadhali wa subscribe to our YouTube channel.
YouTube channel, yes.
That is number one. Jina yenye iko YouTube unaandika Bonny Lugazi alafu una subscribe, ama unaandika Chirichiri alafu una subscribe. Then pale TikTok bado ni Bonny Lugazi tu, alafu una subscribe, alafu una view the music which is there. So we have good music, lakini watu ni venye watu wako wamejua, and I know through Kass TV mambo itakuwa imefunguka.
Yes. Kabisa. In fact, hata juu ya hiyo nataka niende kwa maswali ya watu walikuwa wametuma ndio wasiseme nimewa engage na nikawasahau pia. Ni mzuri pia kuengage. Tusikie mafans wanasema aje. Haya, kuna Brenda Chepto, hi Jackie, na watch show nikiwa Baringo. Salamia sana Bonny Lugazi na Chirichiri. Nafurahia sana venye vibe yao iko on 100%. Sasa tunataka mkuje Kenya ama tukuje Uganda, mtengeneze show moja ya Kenya meets Uganda na at least ikuwe ni cultural show. Tunaweza furahia sana. Is that possible? Otherwise karibuni Kenya na tunafurahia sana collaborations mnafanya.
Thank you very much.
We appreciate.
Uganda, you're welcome. Tutawaleta huko. Shall organize a very powerful event, then we call you.
Let me answer that. Kuhusikana na hiyo, sisi vile sasa tumehostiwa hapa, we are going back and sit down na wasanii wenzi wetu kutoka Kenya, wakina Tsunami, wakina Kipsang, wakina Pokot Boy, Wakale, tuseme tunaweza pangaje hii show?
Yeah.
See, it will be like get together party. Eh? Kapkugo and you, something of a kind.
Yes. Yeah.
We need something of a kind. And I always tell my fellow musicians, kama ni tumeamua kufanya kitu tuifanye na roho moja.
Yeah.
Even though kama kuna pengine other difference, unajua mi naweza kuwa msanii na feel pengine si match na Bonny, pengine msanii fulani angali upcoming, eh? Tuache hizo ma difference. Kama ni get together party show, that day we need everyone.
Yeah.
Hata ule msanii mwenye ako na ngoma moja, even though he has one song, it's a get together party for all the Kale.
Wow. That's amazing. Aya, kuna Priska Sum. Hi Jackie, watching the show nikiwa Eldoret. Salamia sana Bonny na Chirichiri. Please, please asking for me and 10 others. Are they single or tuvuke twende Uganda?
Ye baba.
Hey.
Okay.
Mnaona aje? Simchukue sasa Wakenya wetu.
Si mimi nijiseme kwanza upande hiyo.
Sawa. Okay.
Mimi siyuko single. Lakini mtu akituma request yake tunaweza angalia hiyo maneno.
Uganda wanakubali ukwe, Uganda, sheria za Uganda inakubali polygamy.
Haiwezi sasa utakataa aje? Unajua ni decision ya mtu.
Hatutaki tukupe msichana Kenya alafu kesho aende arudishwe ambiwe
Nani anarudisha na mimi ndio nimechukua.
Utaweza kuchunga vizuri.
Nitaweza.
Okay. Chiri.
Chirichiri ajitetee.
Si kujitetea, mi nasemanga ukweli.
Ujiseme. Ehe.
Aha.
Unajua mtu akigonjeka, kuna wagonjwa wale wako kwa ordinary ward na kuna wenye wanapelekwa ICT, intensive care unit.
Ehe. Ehe.
ICU, ehe.
ICU, I mean, intensive care unit.
Ehe. Unit.
So kuhusikana na my marital status, please, it's personal And if you want to know more, please visit me on my website.
Hey, sawa.
Mimi naona Chirichiri
Hawa Waganda wanacheza chini. Mbona mnacheza chini?
Ndio. Visit me on my website. Juu kama kuna kitu nimeshai dream of about, nimeshai tamani to have a fiance from Kenya.
Wow, amazing. It's gonna be done. So I hope huo mrembo ameshika. Aya, kuna Kelvin, salamia sana Bonny na Chirichiri. Vibe yao iko poa sana and we welcome you to Kenya. Sasa tuseme msanii nikitaka kolabo na nyinyi, is it possible na nitawapata wapi?
Namba ya simu itaanguka tu leo.
Ianguke tu saizi.
Okay,
Juu watu wengi pia wanauliza hapa.
chukua Safaricom. Safaricom ni 0799 0038 51.
07?
99 00 38 51.
51.
And then WhatsApp +256 783 62 20 48.
Rudia tena.
+256 78 36 2048.
Okay.
Hiyo ni WhatsApp.
Hiyo ni yako Bonny.
Hiyo ni mimi.
Aha.
Sijui kama Chirichiri ako willing kupeana namba.
Lazima Dream yake itakuwa achieved aje?
Lakini wewe ni
Nauliza tu, sikuwa najua.
Lazima, lazima, ehe.
haya, ukitaka kunipata kwa Safaricom unaweza kanipata kwa 0748 75 1062.
Aha. 07?
0748 0748 75 1062.
Okay.
Alafu kwa WhatsApp ni +256 771 75 41 82. Once more.
Okay. Sawa. Yes.
Imetosha.
+256 771 75 41 82. Chirichiri hapo umenipata.
Wasipopata Chirichiri wapigie mimi nitapea simu.
Wapi? Kwa Mboni.
Yes.
Kwa business affairs.
Aya, in fact,
Ni sawa.
Kwa business affairs.
Ni sawa.
aya, kuna Rachel Mpole, salamia sana Chirichiri na Bonny, na waambie tunafurahia sana vibe yao. Otherwise karibuni Kenya na naona mko na sauti ya kutoa nyoka pangoni. Very nice.
Wow.
Aya, Juni, hi Jackie, gotea sana Bonny na Chirichiri na waulize kwa Kenya wanatambua msanii mgani sana wenye wanaimba Kalenjin secular music and why?
Kipsang.
Kipsang. Why Kipsang?
Wako wengi.
Kwangu si mwenye natambua sana.
Aha. Unamtambua.
Mwenye na feel mziki yake Kipsang mimi.
Nyimbo yake gani unapenda?
Kuna hii ngoma ya Kipsang yenye nasema yenye aliimba na Sweet Star. Najua sishikanishi mambo yote. Na hii ya Koriro ama inasema nini? Sema Koriro ama inasema?
Koririo, yes.
Hiyo. Hey. Hiyo ngoma ikiwekwa Uganda watu wanatoa mashati.
Wacha.
Alafu hii ingine baby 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 oh, mnyengu.
Yeah.
Hiyo na nyimbo zake zingine kuna ngoma imetoa latest.
Wow. So unamtambua sana, like nyimbo zake vibe iko sawa.
Vibe iko sawa. Though wengine pia wako fine, but see I feel him so much.
Okay.
That we are.
Chiri, unamtambua msanii mgani sana?
Yes, please. Hapo Kenya. Unajua kuna wasanii wa kitambo na kuna wasanii wa sasa, latest.
Wa sasa. Yes. Yeah.
First of all, acha niseme Mike Rotich,
Sweet Star.
Sweet Star.
Sweet Star. Anaitwa Sweet Star. Actually, I love his music. I don't love him, but I love his music. Napenda mangoma zake.
Hey.
Okay.
Yeah.
Okay. Kama gani?
Sweet Star. Kuna ngoma alitoa na Kipsang.
Hiyo moja.
Hiyo Koririo.
Hiyo
Yes.
Alafu kuna ingine, oh, wait Dorothea, we.
yenyewe hiyo. Alafu na Dorothea.
Okay.
So I think that is my favorite. Huyu ndio my favorite artist.
In fact kuna Rona Kirwa anasema mbona hamjai muita Sweet Star akuje Kapchorwa?
Sasa Kama kuna kitu kwanza mahali Sweet Star anawatchia sisi, ama kama kuna mtu anaweza fikisha hii message kwake, tunataka collab na yeye.
Okay.
Hiyo hivyo ndio sisi tunapeleka nani Sweet Star Uganda.
Sweet Star huko. Na mangoma zake zinachezwa.
Collabo.
Na mziki yake inapigwa huko, akienda huko watu wanaweza jaa kaa kitu ingine.
Bei.
Wacha. So soon.
Unajua vile wakati tulipeleka Tsunami na wakina Pokot Boy, unajua nani tuliwaitia kama guest of honor?
Joshua Cheptegei,
Joshua Cheptegei,
Okay.
the champion.
the champion, the gold medalist.
Yes, huyo ndio champion mnamtambua huko sasa.
Na huyo ndiye ana losing temper financially. Alafu ana discipline msanii financially.
He has ako na financial temper.
Hapo hapo. Joshua Cheptegei.
Msanii tu ukisimama mbele yake.
Waganda mbatishi jamani.
Hapo huko.
Wacha niseme hii kwa kilugha.
Ehe.
Chemite chemwou kole yoka kwak wasanii kali bulo tumik tienik chebo butwani kali. Machi kasta Joshua Cheptegei in a special way. Logetwoi tumik lo yuen joi onyoru binak ng'alechacho ochi costing kabisa. May the Almighty God bless you, Joshua Cheptegei.
Kimimbo Peru Sari.
With Perus Chemtai.
Those are the champions.
I think wasanii wenye wameenda huko, they have a testimony, wako na
Okay.
Yes.
So it's like athletes from Uganda support so much talent.
ushuhuda, wanaweza.
Yes, na mimi nakuuliza kwanza Jackie.
Okay.
Hapa kuna mtu anaweza kasirika asimame na alime msanii na shilingi 100,000 kwa stage hivi. Mpaka msanii akose kuona mbele, inamnyeshea hivi macho hivi.
Pengine iko lakini we are yet to see. Aha. Wow.
Juu sisi Uganda, Kapchorwa, si Joshua
Joshua anafanyanga hiyo.
Okay. Wow.
peke yake. This one we have to be neutral. Si Joshua peke yake.
Yani
Sisi watu wamezoea msanii akisimama mbele yako na ameshika mic aperform.
Inafaa mlikwe na
Unamspray.
Si lazima kila mtu asimame atoe chenye ako nayo kwa
shilingi.
Na sasa mumeimba nyimbo moja ya ku chop money now.
mafuko.
Ya kutoa pesa, like a song ya
Are you advising us? Because it's a good advice.
lazima ni, yeah, mnafaa mtu muwa appreciate sasa mwatolee nyimbo moja ya ku appreciate because ukipata watu wenye wana support talent sana ni kitu mzuri.
That's a good advice, yeah.
Sasa unajua nini? Wako wengi. Si Joshua peke yake.
Yeah.
Ni kama tu kwa uwanja watu ni wengi, lakini kuna kwana number 1.
Yes.
But hata hawa number 2, number 3 mpaka 10 wanafanya vizuri sana.
Wako.
So kama unapiga ngoma,
Kuna mwenye anaitwa hata Meja Aloni, mimba Meja Aloni, so baboni huyu.
Meja Aloni ajionyeshi, lakini chini ya maji bomu inakupatanga pesa, inakupiga
Lakini wacha nikwambie tu
Wow.
ya shilingi.
Jackie, hata vile umetuhost, you are our host sahi.
Okay. Okay.
Kama wako wanaangalia. Si
Hala waje spray staki.
wacha tu mimi nimalize statement yangu.
Malisa.
Okay.
Vile si tutarudi, watataka kujua nani huyu aliwa host Kass TV, appreciate tu.
Okay. Ah, okay.
Umeona hiyo ngoma?
Na don't get surprised. Tukipeana utatupea your account number, your bank account number.
I'm stuck.
Ngoja kidogo Jackie.
Okay.
Umeona hii ngoma latest? I need you are my test. Ni I'm gonna marry you.
I'm gonna marry you.
Hiyo video, hiyo hotel yenye iko kwa hiyo video ni ya Meja Aloni.
Okay.
Ya Meja Aloni.
Wow. So wana support talent kabisa.
So na iko Kampala, iko seta hapo. Na huyo jamaa ko very supportive to music.
That's amazing.
Anytime tukiwa na event tukimpigia simu anatujenga mara moja.
Wow, amazing.
Hata venye tumekuja hapa amesababisha.
Wow.
Nasema mnaenda Nairobi? Nyinyi mko na kitu kweli ama niwapige?
Akatupea mafuta.
Katupa mafuta.
Wow. Aya, kuna Purity Cherop, hi Jackie, watching the show nikiwa Westlands, Nairobi. Salamia sana Bonny na Chirichiri. Muulize Chirichiri sasa nitampata aje? Please rudia namba.
Eh baba.
Nirudie.
Yeah.
Nyarudia namba bana upatikane.
Nirudie ya Safaricom ama gani?
Rudia tu yote.
Okay.
Uh-huh. Zero.
Acha nirudie Safaricom juu I have not crammed my Safaricom line mostly.
Okay. Why?
I've crammed, I have Ugandan number in my head, but the Safaricom line.
Ni mpya.
Uganda is good also.
Okay, Safaricom line ni 0748 75 1062 Safaricom.
Uh-huh. Okay. Okay. Yeah.
Alafu ya WhatsApp +256 77 1 75 41 82.
Okay.
Last time zero, it is +256 771 75 4182. I think that is for business affairs.
Aya, kuna Fela HP. Fela, salamia sana wasanii kutoka Uganda, waulize mbona wajatoa kolabo na any lady secular artist and probably who are they looking at kwa kolabo. Otherwise karibuni Kenya and tunawafurahia sana, vibe yenyu is on 100. Hadi natamani kwenda Kapchorwa.
Tumefanya kolabo na Robbie the Queen.
Oh, okay.
Na inasema, "Sweetie, you shine like a morning star
and you glitter like a diamond.
Jackie, you shine like a morning star. Hey, and you glitter like a diamond." Mwenye ameona ameona ukiglitter ka diamond. Anyway, haiko hapo sana. So hiyo ni ngoma tumefanya na Robbie, But though hatujafanya video.
Robbie the Queen, yeah, okay.
But still I think itabidi tupige kolabo moja na anaitwa na Vicky Brilliant.
Vicky Brilliance. Okay.
Mama we.
Yes.
Ehe. Think
Na kuna siku tulikuwa na Faith Terui kwa studio moja.
Terui.
Tulikuwa tumepanga tufanye kolabo, lakini akakuwa fixed. Hakuwa peke yake, sasa alikuwa na program zingine, akapigiwa simu. Na tumewahi tuko na mpango. Kuna wakati tulikuwa na Olesus Melodies,
Melodies, yeah.
Unajua tuko na mpango.
So mko na mpango na
It's a matter of time and very soon. Yeah.
Na pia kama kuna pia lady Mkale na feel inafaa tufanye kazi. Na
Yeah, 'cause naona watu wengi wako na request, wanasema nataka kolabo, nadai kolabo, nitawapata aje, nitawapata aje? So sana sana like msanii yeyote mwenye anawawatch saizi. Na pengine nyinyi mnaangalia upcoming ama msanii mkubwa ama mnaangalia nini sana sana mkitaka kolabo na msanii ndio mtu akuje kama amejipanga?
Okay, sisi hatujipeleki juu, hatujibebi juu. Kama msanii anataka kolabo na bora na afford studio na ana afford video, tutapeana kolabo. Juu Kipsang being a very good example to us. Hakujali sisi ni wasanii wa chini. Alipea sisi kolabo. Unaona, alirealize tu we have talent na tunaweza imba. Sasa akatuambia piga kwanza chorus, tukapiga chorus, akasema nyinyi mnaweza imba.
Na Boni, kuna kitu mi I don't want to believe in this one thing.
Na tukafanya naye collab.
Like mtu kusema huyu ni msanii wa chini. I don't believe in that. Juu hata msanii wa juu alianza akiwa msanii wa chini.
True that.
Yes.
Sasa hakuna maana mtu aseme ati huyu angali msanii wa chini. Wacha nitafute msanii wa juu mwenye amejulikana. Kumbuka wakati YouTube yako ilikuwa na subscribers 10. Hata wewe ulianza chini.
Na ukapewa support.
Ukifika Kapchorwa Uganda, kwa waimbaji wote ya Wakale, si ndio namba moja.
Wow.
We are the best, si kuringa.
Haturingi. Ni venye iko.
We are at least the high ranked Kalenjin music artists from Uganda. That is Kapchorwa and Sebei at large. But tunapea mtu ukiona somebody have a vision. Mtu ako na at least that dream na ndoto, one day I will be big. And sio ati kupea mtu kolabo lazima yeye ndiye analipa studio. Tunachanga sisi pamoja. Tunajichanga, get something small, I get something small. Then we can do a joint effort. Eh? Like now, wakati tulifanya kolabo na Kipsang, alitoka Nairobi akakuja tukakutana LD kwa Matrix Empire Studios. Tukafanya sisi wenyewe tukalipa video. Why? At some point also you an upcoming artist, you should understand, okay, me I've struggled I was small but I've struggled and nimejiweka mahali penye niko saa hii.
Yeah.
Sasa ukweli nimekubali, acha nilale chini unikanyage kwa mgongo nikuwe ladder yako, wewe pia ukuje tukutane at the same.
Juu.
So again, at least contribute something.
Wow.
So will we contribute, all of us?
So tuseme nataka mrudie contacts for the sake of our wasanii wenye naona wanauliza collabo, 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 nitawapata aje, nini nawatafuta.
Tunaiungana mkono. And
So at least kila mtu arudie namba yake for the sake of our wasanii.
Boni tangulia.
Okay, mi nawapea Safaricom ni 0799 00 38 51.
Okay, 07.
99 00 38 51.
Okay.
Hiyo ni Safaricom. Then WhatsApp ni +256 783 62 20 48.
Okay.
That is my WhatsApp.
Chiri.
Okay. Ukitaka Chiri Chiri, you can get me on my Safaricom line 0748 75 1062. Acha nirudie mara moja. 0748 75 1062. Na WhatsApp namba yangu +256 771 75 41 82.
Okay.
That is Chiri Chiri.
Aya, kuna mrembo hapa anaitwa Terry, watching the show nikiwa county 001 Mombasa. Salamia sana Bonny na Chirichiri. These duo are amazing and I'm so sold out. At least tafadhali, I'm going to subscribe na munitafute, I'll be one of your subscribers. Na pia mshinde mkirudi Kenya because your vibe is on 100. Haya, please kindly Jackie ask them qualities gani wana look for kwa warembo wanataka from Kenya, and then how do they find Kenyan ladies?
Boni, unapendanga kutangulia kujibu, we jibu hiyo kwanza.
Sasa interview ni yangu, si wewe ndio unachagua, unafanya interview.
Mbona ananipea
Mbona unampea? Mimi ndio na run the show.
hiyo maneno ya kunipea hiyo? We jibu.
Yes. So let's start. Wacha tuanze na wewe Chirichiri.
Okay.
Unawaonaje wasichana wetu wa Kale kutoka Kenya? Na unajua tunajuanga Uganda sana, lazima kama unamserve mume wako ama mpenzi wako unainama hiyo rules zenyu za Uganda. So how do you find Kalenjin Kenyan ladies and what ameuliza, what are you looking at?
This is my opinion kama Chirichiri. Ya kwanza, first of all, anyone would love a lady who pays him respect.
Okay.
Manners, tabia, mnaitangaje?
Yes.
Tabia. First of all, but to me, either you have good manners, ukiwa na tabia nzuri and you are ugly, no. Beauty should be accompanied.
Okay.
You understand? Beauty should also be accompanied, and maybe to surprise you. Kalenjin girls from Kenya are more cute than Kales from Uganda. I love that.
We, sasa unataka Wakenya wote waende na wewe, umetaka tu kwenda na wote sasa.
Huyu akitoka hapa aendi nyumbani.
Oh, nimesema. Ah,
Huyu
Na usifike Uganda juu utarudishwa na warembo kutoka kwenyu.
haendi.
nimesema.
Mimi tu ndio nitaenda nyumbani.
Aya, sasa wewe Bonny, what are you looking at?
Aha, okay.
Mimi si unaona mimi si brown, so lazima ni blend.
Yeah. Okay. So unataka light skin.
Lights inaitwa My chocolate yani brown skin mama, hivyo mtu hivyo, si dark sana.
Okay. Okay. What else?
Unajua appearance ndio ina matter kwanza. How do you arrive?
Lazima mblend. Yeah, lakini lazima mblend, inaeleweka.
Good.
Yeah.
Thank you very much for understanding.
Okay.
Then respect, of course, venye Chirichiri amesema hiyo pia inakuja pande hii. Heshima si heshima ya magoti.
Maana
Unajua si ati
Lakini si unajua huko sasa Wakenya wengi wanapenda Uganda kwa sababu ya hiyo treatment yenye mnapewa na ladies wa country yenu.
Let me disapprove them by saying not everybody mwenye anakupigia magoti anakuheshimu. Kuna mtu anapiga magoti juu ni sheria ya kuondokeana, na kuna mtu hajapiga magoti lakini heshima iko.
ya kuondokea. Ya kuondokeana.
So hiyo ni sheria ya country yenu.
So hiyo ni sheria, na si kila mahali.
Si kila mahali.
Okay.
Lakini let me say this. In Uganda mostly, most of the tribes, kuna kitu wanafata ni, ani a lady should be very submissive to
Yes.
should be very submissive to a man.
A man.
The husband.
Either is your fiancé or not, more so when it comes to if this person is your relative, your uncle, dad, or your relative. So, but when it comes to your husband or your fiancé, these are the first priority things you should be where maybe that act of kneeling comes.
Okay.
More so when you're serving that person food, taking for that a man something on table. Please show some respect.
Wah!
Yeah?
So wale mnaenda na Chirichiri mjue mkwe ready kulearn the rules, right?
Mimi sitaki mtu mwenye ananipigia magoti magoti mimi. Heshimu mimi kwa roho.
Okay.
Hiyo mambo ya kujifanya jifanya na magoti mimi sitaki hiyo maneno. So
Haya, sawa, because of time. Nataka nianze na wewe Bonny, angalia kamera yako, ongea na mafans wa Kenya na huko kwenyu waongeleshe lugha ya kwenyu. Wakenya ukiongea nao, tell them where to find you na usalamie Kapkugo kwa lugha yenu.
Alright, Bonny Lugazi kama kawaida. Makasta biko tokol chomi ku following gene this interview chemita ja Kass TV kakwita the management of Kass TV kakutarochech all our fans la mito tokol any other place, either kemite Kampala, kemite Kapchorwa, kemite Mbale, Soroti, Kitale, Eldoret or anywhere. Thank you very much for getting tuned to Kass TV. Cheche makaromin angejang mala mere akale chatastake asupporting genech all the people, all the fans who has been supporting us, ndekakasakpek results choba supporting us. Karok loge supporting genech, we shall make another step and go to another level. Palo bashoni chemita Nairobi Kass TV because of the support you have always been giving us. So jesomok la mara kalech anamji bio angatastaka supporting genech mara subscribing to our YouTube channel, simne subscribing to our YouTube channel, please. Wewe tangesila Bonny Lugazi inga subscribing, because that's the only way we can feel your support. Angatastaka ishetu mon kiajek am TikTok yote lote le masakipeta ngalek. Then mara akasakpe kamba piko choba kali ba Kenya le tayari la ja supporting genech dakwek pigaga ndema chenemji bio chesomok la chetasteke che supporting talent nyobo legok choba ka tugul ke che supporting ba chotum ke chomiga, they'll go to another level. Then back to Kenya, ninawasalamia nyi wote fans wetu wa Kenya. Sisemi ni wapi mara wapi, lakini kila mahali Kass TV inafikia wewe. Hata kama hautujui, tafadhali tunaomba tujuane venye tumejuana siku ya leo. Shikilia kwa mziki yetu. Mi naitwa Bonny Lugazi pale YouTube, andika Bonny Lugazi na usubscribe to YouTube channel yangu na itakuwa umenijenga kimziki. Pale TikTok naitwa Bonny Lugazi, tumia ngoma yangu kama challenge na hivyo ndio utatujenga, utatusupport hivyo. Tunaomba tafadhali tushikane mkono. Kama kuna mtu anataka kolabo tafadhali tunapeana, na pia tukiitisha kolabo tafadhali tushikane mkono, na hivyo ndio tutasonga na tutainua mziki. Sisi ni kitu moja, Kale Uganda, Kale Kenya, sisi ni family moja, na Uganda na Kenya yote ni East Africa, we are one family. So si lazima uwe Mkale ndio tufanye kolabo na wewe. You can be another tribe na tunafanya kolabo, si tunaimba lugha yetu, wewe unaimba lugha yako, na hivyo ndio tunainua mziki. Hivyo ndio mimi naweza sema.
Wow.
Hivyo nasema watu Mount Elgon Kenya, salamu yangu mpate.
Anaitwa Mzima Wells na Elgon TV.
Okay.
Nimewasalamia. Anaitwa Rap Kogo. Nimeona umenigotea pia, mimi nimekusalamia mahali uko. I think nimefanya kazi na yeye pia. So nimekusalamia Rap Kogo. I think because of time, let me hand over the microphone back to Jackie.
Yeah. Chiri Chiri.
Umepea microphone?
Yes.
Oh, hey.
Okay.
Chukua mic bro.
Acha tu niseme asanti na tumeruhusiwa kuongea kwa lugha yetu ya nyumbani.
Yes.
Unajua, of all learners who learned Swahili from Uganda, never na sijaishi Kenya, I'm among the best students. So mangmala kodab Sabiny sababu tugul biko chomi kilumdoi, biikab kaa Kapchorwa, kwen, Bukwo, kijakembek mpaka Suam. Ako Sabiny jak chomito une Kampala, amito une Jinja, Uganda kumugul. Kajek mwala The Ones Music Empire. TV nyamita kasala jekura la Kass Television, Kass TV amu Nairobi. Chemita ajek pana ngolole Nairobi ndene kuseje tumwonik chekura le tienwonik sa.
Tienwogik.
So tumwonik chekesach ko chemda ja bandanyi TV live Nairobi. Why bichu no mere mjogoronik kyo amu uleli bo Kenya chame tumwonik kabisa ango didire. So mangman la mere angetan le adidiri akwek mba tumwonik kabisa cha didire kiek maje josa achek polo chemita achek alumakwe mba mara maje mwala Chiri Chiri jibuju ye kibaraja chek kwa nani Nairobi le kiye kupirwani tida simu kale kekas nyi ng'alek chemi platform ule barei kumwai le kele ba ubane platform then anyoru ala mag disorganizing ano my focus.
Palo chemta amba yu.
So chukwaja very focus chingat la amos kisir dumwonik paraja chibarte Sabiny kumugul kajibunu yat nani Sabiny Nairobi ibiu kajibunu Kass TV angu chikujam dotin le kisira dumwonik chu chemda chetume maje parajek maji barta Sabiny jingate koret kumugul. So atastake misin biko chokwak cho chekurwajek yokomi show la mere show nyi la kinye ketidire chanum ala meja alo anda kala Aloni Hotels kumwa la Joshua Cheptegei Foundation atastake adidire kabisa chang ba sponsors yekache la chemwaun omere kunamech sawet ndene omuna chemwaun nget kenyi nget la kolek chekwak lane. So chemwa chek pala atastake adidirech ngamwawech le tumik tugul tienik tugul chebo ka Sabiny parasomok mara akan chichinde chekwonjinde chekwawanik manda chiutoteke ng'alek chobo borionik. Yo katum chito akatumdo nyo kechamda nyimbo le kawo tabon le appreciatingan angemwa la bandi this time le you have made a good hit and appreciate. Manda chi amuliech ne yo kabir chito ake hit nyo taboni nda nyo karam mwaunye la ketema kwani nyitinyo mbenyi la shem releasing a good hit. So mangwan ba biko tugul chebo kalibulole maji sibak mere yo iku DJ kakas akwekyat yo iku DJ amu ka shem kot yo kabasak pondok acha chebire tumwonik cho chebo kaa ndakwa chwa bire lamek sawet ake. It's not good. Yekebunu Kenya libili libili bo mite tupchonik chocho chetupche tugul chebire tumwonik kaka ndakwek chapedi sakwet angapilian MCs choishi kwa kasakwa amne sait cho Kenya kana mak sawet ngat yekemimba program chemimba matanga kaji ndoke chemimba sakwet kaji kuri tumindet la kutum yendi kutum supporting and music manda ite Kenya kinamung sawet kot amne sait akwek amu kalonye akwek ngit chu kinamak sawet chaisha kwa sawet ko chabundon.
Chebire tumwon kaka to support home music. Supporting music nyobo kaa.
Aya, sawa, supportini
Kwainenyi.
So kwe inenyi asupportingan music kabisa nyobo ka ngatastaka supportingane chengetwajek yu The Ones Music Empire, ngetwani yu Chiri Chiri, Sauti ya Simba bonge boni.
music.
Jackie, kuna kitu nafaa niseme live on TV. Kwetu huko nyumbani, I am the president of all the musicians of Sebei, recognized by the government. My boss is the senior presidential advisor in Uganda. He's called Eddie Kenzo. I report to Eddie Kenzo if we have kama kuna Mambo kuhusikana na ya wasanii. I report to Eddie Kenzo and then Eddie Kenzo will take it directly to the president. So I want to just say this, that we are ready. Uganda National Musicians Federation, all the regional chairmans, I want to say hi to you guys. I know you're watching KASS TV and buli kimu kijja kuba better. Yoyo kiri chairman w'Esebei ate nga mbaagala nnyo. Ndi ne kyali wange Duo Bonny Lugazi, kyekyo mwakaja kabisa. It's all about the Ones Music Empire, music for life.
Wow, haya, amazing. So, chitab Kalenjin kokere eng studio eng betutab rani kakitinye tienik all the way from Uganda, Sebei Amani Kapchorwa. So, amazing. Ngot komasoman tebutieng'ung ameche alechin apologies, don't worry. Next time I'll try my level best aker ale kasoman all the questions chekoyoku eng betutab rani. Right after this, kenyoru Hollister Barkuto, alafu sasa performance, lit performance from one and only Bonny and Chiri Chiri. Bye.